Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu kwa sababu uko hai na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine, kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Yesu wetu na Baba wetu, asante kwa sababu ulisema tutangaze injili yao katika taifa yote ya nchi na katika dunia yote mahali tunapoketi. Inawe ujipe heshima, ujipe utukufu na ujipe shukrani kwa sababu uko hai na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine, mfalme wetu na Baba wetu. Ni asante kwa sababu umetugharimia uzima bure, afya bure, e Bwana, na uhai bure, mfalme wa mbinguni, kupitia Jehova Elishadai. Msikilizaji wote atakaposikiza hii neno, kawa ya mfaa juu yake, kawa ya kumsaidia, kawa ya kumkomboa, na ikawa Bwana wa mbinguni itamsaidia kwa sababu uko hai. Tembea nasi Bwana, utulie karibu katika hii neno, utusaidie. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Tunataka kusoma kitabu ambacho cha Mithali 8 verse number 17. Proverbs 8 verse number 17 peke yake ndio itakuwa neno letu na kusemezana na mwenye anayesikiza, na itakuwa baraka juu ya maisha yake na uzao wa maisha yake. Biblia inasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maandiko haya nataka kusemezana na wewe unayenisikiza kwa njia ambapo ni ya kutaka kuelewa utafanya nini ili uweze kuona Mungu. Maandiko haya ni baada ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Solomoni kukaa na kuona ya kwamba watu wanakuwa katika makanisani na watu wanakuwa katika kukaa kanisani na hata kuanza kuzeekea ndani ya kanisa, lakini maandiko inasema Mungu anapenda wale wanayempenda na wale wanayemtafuta kwa bidii. Hawa ni hao watampata. Hawa ni wale watu watakapoamka kuomba saa 9 ya usiku. Hawa ni wale watu watakapochukua nafasi ya kuanza kutafakari mambo yao peke yake, waweze kutafakari mambo ya Mungu, bado wanatafakari. Hawa ni watu wale ambapo watapea nafasi vile wanatengeneza, vile mtu anatengeneza timetable yake ambapo ni ya kuishi, wanakuwa wanatengeneza timetable yao ambapo ni ya kutafuta uso wa Mungu wiki baada ya wiki, siku baada ya siku, kama vile mtumishi wa Mungu ambao ni Danieli. Maandiko inasema vizuri, baada ya sheria kuwekwa kusiopwe, maandiko inasema kwamba vizuri, Danieli alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Danieli alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Na ndio maana Danieli alipotupwa katika tundu la simba, maandiko yanasema kwamba hazikuweza kumuraba, hazikuweza kumkula, sababu alikuwa anatafuta Mungu kwa bidii, naye akaweza kuona Mungu. Ndio unaona mtu kama Danieli alipotupwa hapo, ile masimba hawangemweza, sababu alikuwa anatafuta Mungu kwa bidii. Angalia mtu kama Petro, ukisoma kitabu ambacho ni cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema kwamba hapo 3 kwanza hapo kuteremka, utakuta kwamba Petro alikuwa anaomba saa 9 ya maombi. Hivi wewe unawekaga maombi masaa gani ambapo ni ya kutafuta uso wa Mungu ama ni ya maombi ndani ya maisha yako, ama unakuagwa katika timetable yako yote imejaa, hauna time na Mungu? Naye Mungu amesema kupitia mtumishi wake Solomoni, napenda wale wanipendao, wale watakaye nitafuta kwa bidii wataniona. Si ukaa tu, si ukaa tu kanisani, si kuokoka na ukaa kwa nyumba, si kutokwenda kanisani sana, ni kutafuta Mungu kwa bidii. Utamtafuta kwa njia ya fasting, maombi ya fasting. Kuna mtu ambao anaokoka hata mwisho hujui alienda fasting lini, lakini ni Mkristo. Kuna mtu ambao anakaa ndani ya kanisa hata uelewi ya kwamba ako ndani ya kanisa ama ako nje. Kwa nini? Yeye ni mfifu ndani ya kanisa. Hakuna kitu hawezi fanya ndani ya kanisa, hawezi fanya kitu yote, hawezi osha kanisa, hawezi fanya kazi ya asa, hawezi fanya kazi ya kupanguza viti. Yeye kazi yake ni kukaa tu. Lakini maandiko imesema vizuri, napenda wale wanipendao na wale wanaotafuta kwa bidii, hawa ndio hao watakayeniona. Lazima utafute Mungu kwa bidii ili uweze kumuona. Bila bidii huwezi muona, lazima umtafute kwa bidii. Na akasema napenda wale wanayemtafuta kwa bidii. Kumbe Mungu ako na upendeleo ya kupenda wale wako na bidii, wale wafifu hawapendi.
Lazima wewe uwe na bidii, kama vile mzazi anapenda mtoto mmoja ako na bidii, anataka kuitanishwa na yeye, naye Mungu anataka kuitanishwa na mtu aliye na bidii ya kuamka asubuhi na mapema kwenda ndani ya kanisa kutafuta uso wa Mungu. Kama ni maombi ya fasting, ako hapo. Kama ni kwenda kanisa mapema, ako hapo. Kama ni kwenda kuomba saa 9, ako hapo. Kama ni kufunga, ako hapo. Kama ni kwenda kupanguza viti, ako hapo. Kazi ya Mungu yote anaifanya. Mungu anapenda hata pasta ako na bidii. Mungu anapenda hata mzee wa kanisa akiwa na bidii. Mungu anapenda hata mama akiwa na bidii. Mungu anapenda mwanarika mwenye ako na bidii, sababu huyo ndiye anayependeza Kristo. Anafanya kazi ya Mungu, anaiwaza usiku na mchana, anaombea wachungaji, anaombea makanisa, anaombea taifa ya Kenya. Mtu ambao anaombea taifa ya Kenya, anaombea bunge, anaombea uchaguzi. Mungu anapendezwa na mtu aliye na bidii bao ya kufanya kazi yake. Lakini sisi wa Kristo tunakuta kwamba tumebebwa na mambo yetu. Sunday tukienda kanisani, kutoka Monday tuko mambo yetu, toka Monday tuko mambo yetu, ikifika Sunday tunaingia ndani ya Mungu. Wale watumishi waliotangulia, wakina Ibrahimu, wakina Petro na Yohana, walikuwa wanatafuta Mungu usiku na mchana. Lazima Kristo tuamke, tafuta Mungu kwa bidii ili tuweze kumpata. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Umesema unapenda wale wakupendao na wale wanayekutafuta kwa bidii watakupata. Baba, tuwezeshe, utupe neema ya bidii ya kutafuta uso wako. Mwaga ndani yetu roho wa fasting, mwaga Baba na Mungu neema ya kufunga na kuomba, mwaga roho wa maombi, mwaga roho wa kuomba, wa kusoma neno, mwaga roho Baba wa kutafuta kwa karibu na wewe, ukutumikia kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi, hauna kikomo. Tafuka kila madhabahu yote ya ufifu ya kuzuia tukuabudu katika roho na kweli, ukaiondoa, ukaing'oa, ukaiharibu, ukaikatakata kwa uwepo wako. Yote atakaposikia neno hili Bwana, wacha ukamsaidia, ukaweza kumjaza na roho wa bidii, roho wa kibali, roho wa bidii kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako. Kapokea heshima mchana wa leo, kapokea utukufu mchana wa leo, ukainuliwa Bwana Yesu, ukapewa heshima ulio hai kwa uwepo wako. Asante wa maiti kwa sababu uko hai. Kwa jina la Yesu aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen na amen na amen. Asante. Mungu amani awalinde na pamoja nanyi. Neema ya Mungu iwatoshe. Thank you.